Babu. Hii kulikoni? Mbona mchana kote una mashoka ndugu yangu, vipi?
Kwa hiyo nimeua. Koma mwenyewe, mbaya wake umemponza. Alisema ataninywea uji. Nimemwahi sasa. Mbavu zake.
In the stillness, a chord begins to weep. Soft as a shadow slipping through.
We DJ Lamso mtu mbaya.
Purchase your tracks today. In the stillness, a chord begins to weep.
Nice. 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 Nice.
Mkuu, unanifuata mpaka huku?
Muda, muda, muda. Muda unazidi kuisha. Nimekupa kazi, umeshindwa kuifanya. Tunafanyaje hapo? Zingatia muda. Muda, muda, muda unazidi kuisha. Uzingatie muda. Kama kazi imekushinda, sema tukusaidie.
Sawa, hilo nalijua. Na mbona muda nazingatia? Tuliahidiana siku 30, siku 15 bado hazijaisha, lakini mnanisumbua sana.
Nice, nice, nice. Sio kana kwamba tunakusumbua, tunakukumbusha, maana sherehe imekaribia. Ndio maana nikaamua nije nikukumbushe, na tutakuongezea siku zingine. Unaelewa? Ndio mkuu.
Yaani hawa wananifuata hadi nyumbani. Nitaachana na kazi yao, nitafanya tu mambo yangu. Hata mama yangu alinikataza kuwa mchawi na nijiepushe na ushirikina, sijui hata imekuwaje.
Acha nani zangu. Wazazi wangu wasingekufa hata yote asingenikuta.
Kulikoni Devi, mbona umeniita huku?
Nimekuita hapa mama, si ni mazingira salama haya unaona. Ndio maana nikakuita nikakuleta kwenye mazingira mazuri. Ili nitakachokuambia tusije tukagombana, hata tukigombana tutagombaniana mbali. Si unajua tena.
Ni kitu gani hicho cha msingi ambacho kimekufanya uniite huku na sio uje nyumbani kwetu niambie?
Usiwaze, ni kitu cha kawaida tu, ndio maana nikakuita huku. Maana najua tungekuwa pale nyumbani kwenu, yaani jiniaza ingetokea tu popote. Nikaamua nikuite huku pembeni, sijui utajisikiaje. Kama umejisikia vibaya, we niambie tu, usinifiche, maana kufichana kwenyewe huko kutakuwa vibaya.
Nini kwanza kimekufanya uniite? Na mbona unazunguka zunguka sana? Mimi nashindwa kukuelewa. Wewe ongea ulichoniitia hapa, mimi niondoke zangu.
Isiwe kesi mama, kwanza niambie mazingira yenyewe yanavyo. Bana, nimeenda bwana kwa rafiki yangu Jiniaze pale, kaniambia mambo mengi. Da, kaniambia mambo mengi, sijui nianzie wapi. Labda nikuulize na wewe ndugu yangu, nilikuwa na mawazo ya kukuoa, lakini la kanikatisha tamaa ujue. Kaanza kuniambia sijui niseme, roho inauma, lakini yaani kaanza kuniambia kana kwamba mambo ya ndoa sijui nini nini, unataka kumuoa Angel, hujui kama Angel ni mchawi. Nikashtuka sana. Labda uniambie wewe, nithibitishie mazima ili niachane na wewe kabisa. Yaani Jiniaze kuniambia wewe mchawi,
Ha? Amekwambia kuwa mimi ni mchawi? Nimewahi kumloga yeye au? Na kama nimemloga, mbona wewe hujaona apate madhara yoyote? Mimi sijawahi kuwa mchawi, sitakuja kuwa mchawi na sijawahi kufikiria kuwa mchawi. Hata hiyo rangi ya uchawi siijui babangu.
ndio hivyo mamangu. Nikawaza sana yani, mwanamke nilikuwa nategemea kumuoa awe mchawi kweli? Ila sema nini, kwa sababu umeongea wewe mwenyewe, umeniridhisha moyoni mwangu, basi mimi nitakuja na posa kesho, au unasemaje?
Uje na posa kwetu? Endelea kuota. Hilo ni swala ambalo utaendelea kuota maishani mwako mwote. Hauwezi kuwa na mimi na hautakuja kuwa na mimi. Sahau kabisa, sija hata kukupenda.
Hapo naona kama kuna kagiza giza fulani unanipa hapo, ila sio mbaya. Basi twende.
Hivi mwanangu, hukumwambia yule binti kama una ndugu?
Nilimwambia mbona?
Sasa kwa nini kaja juu vile?
Labda alizani labda ya mchepuko wangu.
Wakati nakuja kumpigia simu kumwambia kuwa nimefika.
Sijamwambia na sijampigia simu.
Kwa nini?
Na mdogo, si umekuja ghafla tu.
Ni sawa, nimekuja ghafla, lakini baada ya mimi kufika hapa, kwa nini hukumpa taarifa kuwa nimefika?
Ndio nitaka nimpe hiyo taarifa.
Kumbe lakini yule binti kanikera, kanikwaza mwanangu, sio siri. Nitawezaje mimi kudhalilishwa kiasi kile kama mtoto mdogo kweli? Hii inawezekanaje?
Samehe tu.
Au yule binti kuwa hajafunzwa?
Ah, mamdogo, bahati mbaya tu, msamehe.
I say, sio kumwombea wewe msamaha, aje mwenyewe, aje akiri kosa lake. Wewe unavyodhani labda alichokifanya ni sahihi?
Basi sawa mamdogo, nitapigia simu aje.
Mambo vipi mpenzi wangu?
Safi.
Mzima?
Mimi niko poa, sijui.
Niko poa. Mbona kama bado una hasira hivi?
Ulichokifanya uliona ni kizuri au?
Yaani unanichekesha ujue. Asa una shida, yaani unawaza nini kwa mfano? Yule ni mama mdogo wangu kama ulikuwa hujui.
Alafu endelea tu kucheka hivyo hivyo. Ujue umenikera, eti mama mdogo. Ule ni mama mdogo wako ule, hivyo unajielewa kweli au umeshaanza kuchanganyikiwa akili yako nikuweke sawa? Sema kama umeanza kuchanganyikiwa, kibao cha siku ile hakijakutosha na kuona wewe. Hivi unaniona mimi ni mtoto mdogo sana eh? Au unataka kujua upande wangu wa pili uko wapi? Sema kama unataka kuona.
Mpenzi wangu, mimi sikudanganyi, yule ni mama mdogo wangu.
Yaani nakwambia kwa hili sitakusamehe, utalipa mara mbili yake.
Kwa hiyo uamini?
Sio kwamba siamini, mimi usinifanye mtoto au mjinga ambao sina akili.
Basi utakuja kumuuliza mdogo wangu.
Nimuulize ili iweje? Si unaenda unampema yule. Wewe na yule ni mtu ni kitu kimoja, alafu unajichekesha hapo. Kwa hiyo ulichokifanya unaona ni kizuri. Sasa subiri, dawa yako inachemka jikoni na sio muda italipuka.
Shusha kwanza hasira.
Hem, niache huko.
Tulia kwanza.
Sitaki.
Shusha kwanza hasira. Yule ni mama mdogo wangu. Nipo serious. Kama unaona natania. Haya.
Sasa endeleeni kukaa hapo. Kitakachomkuta mimi sipo. Nimemaliza.
Anazidi kunichanganya. Hivi hapo ile nini shida?
Na kwamba uishie hapo hapo, usichanganye akili yangu, tayari nimeshavurugikiwa.
Sio kwamba ukuchanganya.
Sitaki sasa, sitaki kusikia neno.
Basi wewe si hauniamini? Sasa kama unaona yule ni mpenzi wangu sijui nani, maamuzi ni ya kwako sasa. Utaamua niache au la. Mimi naondoka zangu.
Ni mbabe, nenda kuacha uache, ila cha moto utakiona. Unashtuka nini? Leo ni mwisho wako na kumaliza.
Karibuni bwana, karibuni sana.
Asante sana. Za hapa nyumbani?
Za hapa nyumbani nzuri bwana. Habari za huko mlipotoka?
Tulipotoka ni nzuri. Sijui hapa nyumbani.
Kwa ujumla habari za hapa nyumbani ni nzuri. Tuko wazima kabisa, tujambo. Sijui huko nyumbani mmewaacha wakoje huko.
Bwashe, tunashukuru sana. Sasa Bwashe, kama unavyotuona hapa tumekuja ili tuje tuangalie maandalizi ya mdogo wangu hapa, mambo ya ndoa.
Sawa, kumbe mmejia lile jambo la ndoa bwana. Basi vyema kama mmeamua kulikumbuka mapema, karibuni sana ili tuweze kulitatua tuone tunaliwekaje.
Unasikia shehe? Kwa sisi tulivyopanga na mdogo wangu hapa na familia, tumeona tu bora tumchukue shemeji tuende naye nyumbani. Mambo ya ndoa tutamalizia baadaye. Au unaonaje basi?
Basi sawa bwana shemeji, kama mmepanga hivyo ni vyema. Niwaitie sasa shemeji yenu aje, tupange mipango ikae sawa ili muweze kuondoka naye.
Sawa washe, tuitie shemeji tuje tumuone shemeji yetu. Shemeji mke. Brother, mbona mmepoa hivyo?
Dada Angel, hebu njoo mara moja hapa nakuhitaji.
Kaka, nimesikia unaniita, nimekuja.
Mdogo wangu nimekuita, lakini si unaona kuna wageni hapa wapo wametutembelea. Kwa hiyo njoo nimekuita hapa mara moja, kuna kitu nataka tuje tuzungumze.
Wageni ndio nimewaona. Tunataka kuzungumzia nini cha muhimu hasa hadi nikaacha kupika kule ukaniita?
Mdogo wangu nimekuita hapa hivi, kuna kitu nataka tuzungumze, lakini sio tuzungumze, nataka tu tukumbushane. Nadhani nilishakwambia. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba ukae tupate kuzungumza.
Jambo gani hilo ambalo tulizungumza hadi mimi niache zangu kupika kule nije niwasikiliza hawa watu? Watu wenyewe hata siwajui kwanza.
Shemeji. Kwa sisi hatujui kabisa.
Ha? Wewe kaka, mbona sikuelewi? Nani shemeji yako hapa? Hebu nitolee ujinga wako wewe.
Mdogo wangu nimekuita ukae, tena unaanza kuniaibisha, nitolea matusi kweli mdogo wangu? Ninakuja kweli hiyo?
Hivi kaka, nikwambia mara ngapi kuhusu jambo la kuolewa kakangu? Nilikwambia mimi sitaki kuolewa wala sina mpango wa kuolewa. Kama unataka kuolewa basi kaka wewe olewa nao, ondoka nao tu sasa wewe. Mimi siwezi kuondoka nao watu wenyewe kwanza hata siwajui ndo nawaona leo.
Washi. Asiwe mwana mdogo wako mimi simuelewi. Sikuzalishana hapa tena mbele yako bashi. Hai inaumiza.
Wifi. Wifi.
Wewe umefikaje hapa? Mbona kutishana tena wifi yangu?
Sasa hivi kwani unashangaa nini? Haujanizoea au?
Kuzoea? Mi mambo hayo wapi na wapi? Sijakuzoea tu. Sio ukitaka kuja usio unakuja hivyo bwana. Unanitisha nisije nikamtupa mtoto wangu bure. Unajua tena.
Sasa tuachane naye. Wifi. Kwa hiyo umeshinda kumshauri kabisa kaka? Achane na mambo ya kuniwezesha mimi. Kila siku niwaambie, sitaki kuolewa, sitaki kuolewa, lakini nyewe mmekazania tu. Mshauri basi mmeo.
Kaka yako posa amekula. Kwa hapo mimi siwezi nikamshauri chochote, wewe itabidi tu ukubaliane naye. Uolewe basi.
Sasa wifi, nisikilize kwa makini. Nimfikishie taarifa huyo mmeo. Si anataka kuniozesha mimi kwa lazima. Kitakachomkuta tusilaumiane. Yaani mimi sipo kabisa.
Haya sawa wifi, mimi nitafikisha ujumbe.
Kweli Chaumbea kafa? Unajua siamini. Ndio hivyo, sijui hata amefanya nini. Inasikitisha, lakini mdomo wake ndio hivyo umemponza.
Ndio hivyo ese, Mbea ameshatutoka hivyo. Kuna watu walikuwa wampendi, lakini ndio hivyo, inabidi tukubaliane na hali. Unajua hili tukio limenikumbusha mbali sana. Kwa hiyo Mungu amlaze mahali pema.
Hivi nyinyi mnazungumzia nini? Huyu tayari kashakufa huyu. Tatizo ana kamdomo kama mwanamke. Hata mimi nilikuwa namchukia sana. Japokuwa alikuwa rafiki yangu sana. Ila ndio hivyo imeshatokea. Hatuna namna.
Yaani mimi hapo kwanza naona bora amekufa. Maana nilikuwa namchukia sana, alikuwa anaingilia sana maisha zetu. Kwa hiyo ni bora tu amekufa. Lakini Mungu amlaze mahali pema peponi.
Hivyo amefanya nini mpaka akafa? Mbona amekufa ghafla ghafla hivi?
Hiyo kwani wewe vipi ulikuwa hujui?
Mimi sijui.
Amekatwa na shoka na Frank.
Yesu wangu. Amekatwa na shoka. Mdomo wake huo.
Mdomo umemponza.
Mungu amrehemu jamani alipoenda.
Lakini hata hivyo Frank ameniwahi tu. Amekuja kumaliza mwenyewe.
Hivi nyie mnaongelea nini? Yaani mimi mwenzenu kafa, baada mumuombee, mumsomee dua, atembee vizuri kwa aendako, nyie mnaanza kusema, mnaanza kukufuru mara au sijui vipi. Hivi nyie mnajielewa kweli? Nyie hampaswi kuhukumu, atakaye hukumu ni Mwenyezi Mungu peke yake, wala sio nyie. Wewe unahukumu wewe binadamu, hujafa hujaumbika ujue. Kuweni basi na uchungu, yule ni binadamu. Na umbea wake yeye yule ni hulka yake, ndo Mungu alomuumbia. Kwa nini mnakaa mnaongea hivyo? Tupo msibani, nyie mnaanza kujadili mtu kashauawa tayari, mnaanza kujadili kwamba oh, sijui bora ningemuua mimi mwenyewe, bora nani kamwahi kumuua. Sio vizuri. Mmekuja msibani, subirieni tumstiri mwenzetu basi. Wewe huwezi ukajua utaenda kwa njia gani. Sio mnaanza kumwambia mwenzenu kwamba amefariki, mnaanza kusema oh sijui nini. Yule ni binadamu kama wewe. Sio vizuri.
Yaani sio kana kwamba tunamsema kwa ubaya. Si tunamsema tu kwa sababu yule alishazidi. Hata hivyo ilikuwa tunampanga kabisa kuja kumaliza hiyo siku. Sema tu Frank akatuwahi. Kwa hiyo mwache aende.
Sogea mlangoni basi babu, vipi? Oya. Oya jamaa. Vipi nawe tunaangaliana macho makubwa hivyo?